Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Tuna kila sababu ya kuendelea kusema asante kwa Mungu wetu, yeye anayetupa nguvu, anayetupa kibali wakati wote, anayetuonekania na kutuwezesha ili tulifanye lililo kusudi lake. Na ni wakati mwingine ambao Bwana ametupa neema kuyaona mapambazuko ya asubuhi ya leo. Haijalishi hali tulionayo, inawezekana umepata neema ya kuyaona mapambazuko ukiwa kwenye maumivu makali. Inawezekana umepata kuyaona mapambazuko ya leo ukiwa kwenye changamoto kubwa, lakini Bwana amekupa neema hii ya kuona mapambazuko. Ni lazima tumshukuru kwa ajili ya hilo. Na bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja kwenye andiko letu la msingi litakayo kuingiza kwenye tafakari yetu ya asubuhi ya leo. Na andiko letu la msingi siku ya leo ni ule wimbo wa pili au Zaburi ya pili. Tutaimba kwenye ule ubeti wa 12. Wimbo wa pili ubeti wa 12 unasema: shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Wewe ni Mungu usiyebadilika, Mungu utendaye mema na kutuwazia mema kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya neema hii ya kipekee ambayo Bwana umetukirimia tena. Acha tuseme asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo na hata mwisho wa kipindi hiki, na zaidi ya yote ulifanye kusudi lako lipate nafasi ndani ya kila mmoja wetu asikiaye maneno haya, yafanyike kuwa nguzo katika maisha yake, yajenge maisha yake na kuimarisha katika kila hatua, ili apate kutambua ni lipi kusudi la yeye kuwepo duniani. Asante kwa sababu utatupa kulishika lililo bora wakati wote wa maisha yetu, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Tafakari yetu ya asubuhi ya leo imebeba kichwa kinachosema umeshika lipi? Umeshika lipi? Tafsiri ya haraka haraka ambayo ya hata mtu akiwa anapita akisikia mtu ameshika, hapo anaona kuna kazi inayofanyika na mikono, na kuna kitu kilichoshikiliwa na hiyo mikono, kitu ambacho kimedhibitiwa na mikono, hicho ndo kinaonekana kwamba kilichoshikwa. Lakini sisi leo hatutoongelea kushika na mikono. Tafsiri yetu ya siku ya leo juu ya kushika ni kile ambacho unaambatana nacho, kile ambacho kimekuchukua wewe muda wako, kile ambacho umekipa nafasi ya kwanza katika maisha yako. Hicho ndicho tunachokiuliza, wewe umeshika lipi? Neno la Mungu limetushauri kwamba tushike yaliyo bora, kwa kuwa tukishika yaliyo bora itatuepusha na hasira ya Mungu, itatuepusha na kila lililo ovu. Na mara nyingi tunaweza kujiuliza, lililo bora basi ni lipi? Mpendwa wangu, lililo bora katika mambo ya Mungu ni kumtii Mungu.
Kumweka Mungu kuwa nafasi ya kwanza na kumtegemea Mungu katika kila hatua ya maisha yetu. Hilo ndilo lililo bora. Biblia haijatuambia juu ya lililo zuri, kwa sababu kila mtu anaweza kuona machoni pake lile ambalo linampendeza kwamba hili ni zuri, lakini lisiwe bora. Mtu anaweza akafanya jambo kwa sababu ameona limempendeza yeye, ameona waliomzunguka limewapendeza, akafikiri kwamba hili alilolifanya au aliloshikilia ni bora, lakini mbele za Mungu likawa ni machukizo. Hilo sio bora. Lililo bora ni lile ambalo limemfanya Mungu awe karibu nasi. Lililo bora ni lile ambalo tutakalolifanya na kufanya Mungu kuwa rafiki yetu. Kwa hiyo si kila tunalolifanya tukifikiri kwamba kwa sababu limependeza macho yetu, limesikika vizuri masikioni mwetu, limeonekana vizuri na wale ambao wametuzunguka, marafiki zetu wamelifurahia, hata viongozi wetu wamelifurahia, tukafikiri kwamba hilo lililo bora. La hasha! Ndio maana Mtume Paulo katika ule waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto ile sura ya 10 na mstari wa 23 anasema nini? Anasema kwamba vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinavyofaa. Anarudia kusema, anasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinavyojenga. Kumbe tunaweza tukafanya kitu kikawa halali, na katika masomo yaliyopita tulisema kwamba uhalali wa jambo unaletwa na sheria za nchi. Uhalali wa jambo huletwa na sheria za nchi, lakini kitu kuwa bora au kilichofaa ni kile ambacho kinaletwa na mapenzi ya Mungu, kile ambacho kinampendeza Mungu, hicho ndicho kilicho bora, hicho ndicho kinachofaa. Lakini uhalali unaweza ukaletwa na serikali zetu, sheria za serikali zetu zinaweza kuhalalisha jambo. Ndiyo maana kuna jambo au kitu kile kile ambacho kina madhara yale yale, kimoja kinaweza kuhalalishwa na kingine kikaambiwa ni haramu, kwa sababu sheria za nchi ndo zimesema hivyo. Nikupe tu mfano, konyagi na gongo ni kitu kimoja, kwa sababu konyagi ina 40% ya kileo na gongo haijulikani ina asilimia ngapi za kileo. Ina maana kwamba mtu anayekunywa konyagi ni sawasawa tu anayekunywa gongo, lakini tofauti ni kwamba kimoja kinafanyika katika viwanda vilivyohalalishwa na serikali na kingine kinafanyika katika viwanda ambavyo havikuhalalishwa na serikali. Kwa hiyo kile ambacho kinafanyika katika viwanda ambavyo havijahalalishwa na serikali, hicho ni haramu, na ukishikwa nacho utafunguliwa mashtaka na jela utaenda. Lakini yule aliye na kile ambacho kimetengenezwa kwenye viwanda ambavyo vimehalalishwa na serikali, huyu yuko huru na hata kufanya matangazo, hata kwenye televisheni, hata mitaani, barabarani, kwenye majengo, kwenye masoko, huyu yuko huru kwa sababu ana kile ambacho kimehalalishwa na serikali. Lakini vileo mbele za Mungu ni haramu, licha ya kwamba serikali zetu zinahalalisha. Kwa hiyo ninataka kukueleza kwamba si chochote kilicho halali machoni pa wanadamu kinafaa mbele za Mungu. Yapo mengine mengi ambayo yamehalalishwa na serikali. Hata leo ulimwenguni ushoga umehalalishwa, lakini ni haramu machoni pa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ingekuwa heri ushike kilicho bora ili upate neema na kibali machoni pa Mungu. Mpendwa wangu, wewe umeshika kipi? Umeshika lipi? Kinachochukua muda wako ni nini? Je, kinachochukua muda wako ni kutafuta uso wa Bwana? Ni kuwa na urafiki na Mungu? Ni kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako? Au ni kipi kinachochukua muda wako? Ulichokishika wewe ni kipi? Wengi tumejichanganya. Huku tunajiita ni wa Mungu, lakini tunayafanya yapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunayatenda hayafanani kabisa na kusudi la Mungu kwetu. Ndio maana katika wimbo huo wa pili, ubeti ule wa 11 unasema, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Wale wanaoshika lililo bora, wao wanamtumikia Mungu kwa kumwogopa, wanamtumikia Mungu kwa hofu. Si kwamba wana hali ya kutokuridhika, bali hofu yao imejengeka kwenye kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Wanaogopa wasifanye yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanatetemeka mbele za Mungu katika kutekeleza yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yakobo akasema, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Wanaoshika kilicho bora wanatamani wakati wote kumkaribia Mungu, na wakimkaribia Mungu shetani anakuwa mbali nao. Wakati mwingine kuna yale ambayo watu wengi wanasema, sasa mimi najitahidi kutafuta uso wa Mungu, lakini shida hazitoki kwangu, majaribu hayaishi kwangu. Inakuwaje sasa mimi namtafuta Mungu lakini majaribu? Mwana wa Mungu, majaribu ni sehemu ya maisha ya kila muamini wa kweli. Kila yule anayemtafuta Mungu katika roho na kweli, majaribu ni sehemu ya maisha yake. Ili litimie neno la Mungu anaposema kwamba atakuita, utamuita tabuni, samani, utamuita ukiwa katika tabu, naye atakusikia. Ni lazima tupitie majaribu. Anaposema yeye ni mtetezi wetu, anaposema adui watakuja katika njia moja, atawasambaratisha katika njia saba, ni kwa sababu tutapitia majaribu, na katika hayo majaribu tukiwa pamoja naye, tukiwa wale ambao tumeshika lililo bora, atasikia tumuitapo. Kwa hiyo ingekuwa heri uangalie lile unalolishika. Je, maisha yako yanamfunua Mungu? Kusema kwako kunafunua Mungu? Kutenda kwako kunaonyesha kweli wewe ni mwana wa Mungu? Umeshika lililo bora, au wewe unashika yale yaliyo halali? Ingekuwa heri ushike yale yanayofaa. Yanayofaa yanatupeleka kwenye mapenzi ya Mungu. Yanayofaa yanatupeleka kuonekana marafiki za Mungu. Yanayofaa yanatufanya tuwe na ukaribu na Mungu, kumtumikia Mungu kwa kicho, kumtumikia Mungu kwa kutetemeka. Yaliyo bora yanatufanya tuonekane mbele za Mungu.
Ingekuwa heri utazame njia zako, tazama mienendo yako, umeshika lipi? Matendo yako yanadhihirisha kile ulichokishika. Usemi wako unaonyesha kile ukishikacho. Ingekuwa heri ushike lililo bora. Kushika lililo bora, kushika lililo bora ni kumtii Mungu. Wengi tunafikiri kwamba, na tumeweka mpaka matabaka, wale walio na vyeo makanisani wanafikiri wao ndo wameshika lililo bora, na wakawaona wale wasiokuwa na vyeo kama hawajashika lililo bora, na wale ambao hawana vyeo wanawatuhumu wale walio na vyeo kuona kwamba wale ndo wameachana na lililo bora, bali wao ambao wasiokuwa na vyeo ndo wameshika lililo bora. Lakini mpendwa wangu, kushika lililo bora sio kuwa na cheo au kutokuwa na cheo. Kushika lililo bora ni kumtegemea Mungu, kumkimbilia Mungu, kwa kuwa katika Zaburi ile ya pili ule mstari tuliousoma wa 12 unasema ni waheri wote wanaomkimbilia. Kwa lugha nyingine, wamebarikiwa wale wote wanaomkimbilia, wale wanaoshika mausia yake, wale ambao wamemfanya kuwa nafasi ya kwanza, wale ambao wamemfanya Mungu kuwa kimbilio lao. Na huwezi kumfanya Mungu kuwa kimbilio lako kama matendo yako, maneno yako, mienendo yako haiambatani na yaliyo mapenzi yake. Kwa hiyo vyeo na kutokuwa na vyeo ni nafasi tu tunazoweza kuwa nazo leo au kesho, lakini kushika yaliyo bora ni kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukisoma ile Yohana sura ya 5 mstari ile wa 22 hadi 23, Yesu mwenyewe anasema kwamba Mungu hatomhukumu mtu, bali hukumu amempa mwana. Na kwa nini? Ili watu wote wamheshimu mwana. Hatutomheshimu kwa kusema tunamheshimu, lakini tutamheshimu mwana kwa kumuishia. Tulipompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maisha yetu yafunue kwamba yeye yuko pamoja nasi. Maisha yetu yafunue kwamba sisi tunanyenyekea mbele zake. Maisha yetu yafunue kwamba tunamtii na kumheshimu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja wetu awe anajiuliza, nimelishika lipi? Hivi haya ninayoyatenda, nimeshika lililo bora au nimeshika lililo halali? Kwa sababu ukishika lililo halali, hakuna serikali ya duniani ambayo itakufunga. Hauwezi kufungwa kwa sababu umeshika lile ambalo limehalalishwa na serikali, limehalalishwa na sheria, limehalalishwa na ulimwengu. Lakini mbele za Mungu wewe ni mtuhumiwa. Ni lazima tusimame mbele za Mungu. Uzuri ni kwamba ukishika lililo bora, hata serikali za ulimwengu haziwezi kukufunga. Ndio maana Mtume Paulo anataja kwamba wale wanaolishika tunda la Roho, samani, wale wanaolishika tunda la Roho, wanaoishi tunda la Roho, hakuna hukumu juu yao, kwa sababu yale ambayo yamehalalishwa na serikali za ulimwengu ni sehemu tu katika yale ambayo yanapatikana katika tunda la Roho. Serikali imeharamisha wizi, imeharamisha vitendo vya ubakaji na utekaji. Vitendo viovu vingi vimeharamishwa na serikali, lakini aliyemtii Mungu, anayemheshimu Mungu, yale yote ambayo yameharamishwa na serikali kwake pia ni haramu, kwa sababu hayampendezi Mungu na wala Mungu hajamruhusu kuyatenda hayo ambayo yameharamishwa na serikali. Kwa hiyo ukimtii Mungu, ukishika lililo bora mbele za Mungu, hata mbele za serikali za ulimwengu, wewe ni mtu sahihi. Kwa hiyo ingekuwa heri tuyashike yaliyo bora machoni pa Mungu, kwa sababu yatatupa uzima katika ulimwengu huu tulionao, lakini pia katika ulimwengu ujao mbele za Mungu tutapata kibali. Licha ya kwamba kuna yale ambayo tutayashika yaliyo ya Mungu, yaliyo bora machoni pa Mungu, yataonekana mbele za ulimwengu hatufai. Si kwamba yale tunayoyashika ndo hayafai, lakini wao kwa sababu yanafunua maovu walionayo, yanafunua giza, watatuchukia, lakini tutakuwa tumeyashika yaliyo bora na yanayofaa machoni pa Mungu. Ingekuwa heri mpendwa wangu, mimi na wewe asubuhi ya leo tutafakari ni lipi tunalolishika. Umeshika lipi? Na hili ninalolishika litanipeleka wapi? Je, litaifanya hasira ya Mungu iwake juu yangu, au nitakuwa mweri kwa sababu nimemkimbilia Bwana? Uwe na asubuhi ambayo utalitafakari hilo, utokapo na uingiapo, tafakari juu ya lile ambalo umelishika. Ingekuwa heri tushike yaliyo ya Mungu, tushike lililo bora. Tukishika lililo bora tutajenga. Ndio maana Paulo anasema kwamba vitu vyote ni halali, lakini si vyote vijengavyo. Vinavyojenga ni vile ambavyo ni bora machoni pa Mungu, vile ambavyo vinampa Mungu utukufu, vile ambavyo vinamfanya Mungu atukuzwe kupitia maisha yako, kupitia matendo yako, kupitia usemi wako, Mungu akitukuzwa. Hivyo ndivyo vilivyo bora. Asubuhi ya leo iwe asubuhi ambayo Mungu atakupa neema, akupe kibali, upate kuyatafakari maneno haya machache, yajenge kitu ndani ya maisha yako, yakupe kuyatafakari maisha yako, iwe kioo ya kuyaangalia maisha yako na yale unayoyatenda. Je, ni bora machoni pa Mungu au yamekufanya kwenda mbali na uso wa Mungu? Kama yamekufanya kwenda mbali na uso wa Mungu, ingekuwa heri ugeuke, urudi, uzichunguze njia zako, utafakari mienendo yako na umjie Kristo. Yeye ndiye aliyesema njooni. Hata sasa amefungua milango, mikono yake iko wazi kwa ajili ya kukupokea na kuanza mwendo mpya, kuanza safari mpya, kuanza safari isiyokuwa na majuto, safari yenye neema, safari yenye ulinzi wa Mungu ambaye hawezi kushindwa na jambo lolote. Yatafakari maisha yako asubuhi ya leo. Angalia umeshika lipi, au umeshika tu huduma. Kuna wale ambao wameshikilia tu huduma akifikiri kwamba ndiyo lililo jema. Lililo bora ni ushike huduma ambayo ina Mungu ndani yake. Lililo bora ni ushike madaraka ambayo Mungu anaonekana ndani yake. Lililo bora ni ushike kile ambacho kinafanya Mungu atukuzwe. Hilo ndilo lililo bora. Kile ambacho kinakupa kibali machoni pa Mungu, kile ambacho kinakufanya kuwa rafiki wa Mungu, hicho ndio kilicho bora. Mungu atubariki, atuwezeshe ili Roho wake atupe nafasi, atupe nguvu, atupe maarifa ya kutafakari kwamba Hivi tunavyoenenda tumeshika lipi? Haya tunayoyatenda tumeshika lipi? Haya tunayoyasema, usemi wetu umetuonyesha tumeshika lipi, ili tuwe baraka kwa Mungu na Mungu atukuzwe kupitia sisi. Katika jina la Yesu, amen.